Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana tena siku hii. Tunamshukuru Bwana Yesu kwa kuwa ametupa tena kibali cha kuweza kusimama mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi. Mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi. Leo nataka nianze na kitabu hiki. Leo nitakuwa na mambo ambayo yana mwendelezo ndani yake, lakini pia kuna mambo ambayo nitakushuhudia kifupi kadiri ambavyo tunavyozidi kwenda tutazidi kuyasema, kwa sababu kadiri namna Mungu anavyoleta ufahamu wa kuomba na namna ya kwenda mbele zake na kumsogelea, lengo tupate kufanikiwa katika kile tunachokitafuta kwake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe endelea kunifuatilia kokote uliko, lakini pia wewe unayenifuatilia usisahau kusubscribe hapo ili kile kinachokuja kwenye hiyo channel ya Malendeja Makashi uweze kukipata. Mungu akusaidie. Yeremia sura ya 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema, watu husema mtu akimwacha mkewe naye akaenda zake akawa mke wa mtu mwingine, je, mtu huyo atamrudia tena? Je, nchi hiyo haitatiwa unajisi? Lakini wewe umefanya mambo ya ukahaba na wapenzi wengi, nawe je, utanirudia mimi? Asema Bwana. Inua macho yako ukavitazame vilele vya milima, ukaone pa wapi mahali ambapo hawakulala nawe. Kando ya njia umeketi ili kumwongojea kama vile Mwarabu jangwani. Nawe umeitia nchi unajisi kwa ukahaba wako na uovu wako. Kwa sababu hiyo manyunyu yamezuiliwa, wala hapakuwa na mvua ya uvuli. Hata hivyo ulikuwa na kipaji cha uso cha kahaba, ulikataa kutahayarika. Je, tokea wakati huu utanililia, e baba yangu, wewe u kiongozi wa ujana wangu? Je, ataishika hasira yake hata milele? Ataishika hata miisho? Tazama, umesema hivyo, bali umetenda mambo mabaya, umefuata njia yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimesema kadri tunavyozidi kuomba na jinsi ambavyo Mungu anazidi kufunua elimu, wale wanaosikiliza na kuzingatia, ninajua kabisa Roho Mtakatifu anazidi kuwapa upana zaidi jinsi ambavyo watu wanapaswa kumwendea Mungu na kumwomba. Siku mbili nilienda mbele za Bwana baada ya kumaliza kipindi, nikaambiwa niingie kwenye maombi. Ndipo nilipoingia kwenye maombi ili kutaka dua na maombi zaidi, ili Mungu aweze kutupa upana, kwa kuwa amependezwa kutujulisha mambo haya. Wakati nikiwa ninaomba, nilichukuliwa, ukaja usingizi mzito ghafla. Ilikuwa mchana. Ndipo nilipoona maono waziwazi. Niliona madhabahu kubwa, ni kubwa sana, inaweza ikafika usawa wa kifua changu, nayo ilikuwa imefunikwa na kitambaa, bendera ya Tanzania ndio ilikuwa imefunikwa ile madhabahu yake. Na pale juu kulikuwa na maneno yalikuwa yameandikwa, nayo yalikuwa yameandikwa hivi: Ufalme na nguvu na mamlaka ya aliye juu. Kwa saa moja utaupokea wokovu. Sasa wakati nikiwa natazama namna ile, ghafla nikatazamishwa juu, nikajiona niko mbele ya kiti cha enzi, nikaona madhabahu ile ile yenye mfano ule ule ilikuwa upande wa kiti cha enzi, upande mkono wa kulia, imejengwa vile vile, nayo imefunikwa kitambaa chenye bendera ya nchi ya Tanzania. Nikiwa natazama namna ile, ile madhabahu niliyoiona kule chini ndani ya nchi ya Tanzania, halafu na madhabahu ile ile nikaiona upande wa kulia wa kile kiti cha enzi, na juu yake kulikuwa na kitabu kilichokuwa kimeandikwa Tanzania, kina bendera ya Tanzania na bendera zote za nchi zote zilizoko duniani zilikuwa juu ya kile kitabu, juu ya ile bendera ya Tanzania ikiwa imefunika kile kitabu. Nikakiona kile kitabu kilikuwa pale juu, ile madhabahu iliyokuwa upande wa kulia wa kiti cha enzi mbinguni. Nikiwa ninatazama namna ile, ndipo walipotokea watu saba wakakifunua kile kitambaa, yani bendera ya nchi iliyokuwa imekifunika ile madhabahu iliyokuwa katika nchi. Nami nikaona makundi ya watu. Makundi hayo yaligawanyika makundi mawili. Kundi la kwanza lilikuwa ni kundi la watu weusi, yani watu wa Afrika. Naposema weusi, yani wa Afrika. Kundi la pili lilikuwa ni la watu weupe, lakini lile kundi la watu weupe walikuwa wamesimama mbele, ile madhabahu ilikuwa mbele yao. Halafu wale watu weusi, katikati ya lile kundi la watu weusi kukatokea watu waliokuwa wana alama. Hiyo alama ilikuwa hapa kwenye uso, yani uso wao wote, lakini ile alama imetengenezwa kama jinsi ilivyo bendera ya Tanzania, ndivyo alama yao ilivyokuwa. Ndipo wakawa wanaisogelea ile madhabahu. Walipokuwa wanaisogelea, wale wenye kundi la watu weupe wakawa wanainama. Kitendo cha kuwa wanainama, niliona madhabahu zilizotoka chini ya ardhi nyingi zenye mfano kama ile madhabahu iliyokuweko juu ya nchi ile kubwa, lakini zenyewe zilikuwa fupi za size tu, hazikuwa urefu wake hazikuendana kama ile ilikuweko. Zile madhabahu zilizotoka chini ya ardhi zilikuwa zimezungukwa ni kitu kama mtu, yani kama mtu aliyechimba kisima kidogo, imechimbiliwa katikati yake. Halafu nikaona kama madimbwi, unavyoonaga madimbwi ya maji yametwama sehemu kwenye kishimo. Niliona madimbwi ya damu yametwama kwenye zile madhabahu nyingi zile fupi fupi. Wakati huo wale watu waliokuwa wamechorwa rangi ya bendera ya nchi kwenye nyuso zao wakawa wanarudi nyuma zilipotokea zile madhabahu ndogo ndogo, wakaacha kuiandama ile madhabahu iliyokuwa kubwa. Kisha nikaona wale watu wakaifunika ile bendera kwenye ile madhabahu kubwa. Nitaendelea, ngoja nikupeleke kwenye kipengele hiki. Wakati nikiwa naendelea kutafakari katika maono hayo niliyoonyeshwa, ambayo nitaendelea kukushuhudia upana wake, niliona nini na maana ya hayo maneno, kwa nini yaliandikwa vile, na ile madhabahu iliyokuwa juu kule mbinguni kwenye mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu, na ile bendera iliyokuwa imefunika, na wale watu wanne niliowaona walikuwa ni malaika wamesimama pande nne kuzunguka ile madhabahu.
Na juu yake kikiwepo kile kitabu. Ndipo nikaona ule mkono uliotoka kwenye kile kiti cha enzi ukakichukua kile kitabu. Wakati kinafunuliwa, nikasikia maneno yaliyotoka kwenye kile kiti cha enzi ambayo nitaendelea kukushuhudia nitakaporudi. Lakini wakati huu nataka nikupe kipengele cha tatu, jinsi ambavyo wakati Mungu ananielezea namna watu wanavyopaswa kuomba na sababu ya kurudi nyuma. Wale watu nilioona wame alama yao ilikuwa na ile bendera ya Tanzania kwenye uso zao, halafu wale weupe wamesubiri mpaka wale waikaribie ile madhabahu iliyokuweko juu ya nchi. Zilipotokezea zile madhabahu zilizokuwa zimezungukwa kama vidimbi vya damu, ghafla wakaanza kurudi nyuma. Nitakuelezea maana yake. Lakini katika haya yote Mungu anayoyafunua, lengo lake ni lipi? Lengo lake ni kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Lengo lake ni kutubu. Sasa kuna kutubu, kuna tofauti ya kutubu ili kuondoa uharibifu uliokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna tofauti ya kutubu kujua mahali ulipoangukia. Nasema hivi, kumbuka tulikotoka, kumbuka tulikotokea, jinsi ambavyo juzi nimekwambia hivi, kama laana imemwagwa inabidi tutubu kuandama kilichosababisha laana imwagwe. Hatutubu ili kuondoa laana iliyomwagwa. Hicho kilikuwa kipengele cha pili. Kipengele cha kwanza nilikuonyesha madhara ya kutumia damu ya Yesu kwenye laana iliyomwagwa, na ndipo nikaziona zile madhabahu zilizotoka juu chini ya ardhi ambazo zimezungukwa damu, zimezungukwa damu, ambayo nimekusomea andiko hili lililoko kwenye Yeremia. Wewe utaisoma yote. Mungu anaposema umefanya ukahaba, anamaanisha miungu, kuabudu miungu. Watu wamezitolea sadaka miungu. Bwana Yesu asifiwe. Na madhara yamewapata. Kwa hiyo watu wameenda kuomba toba katika wingi wa madhabahu zilizoko juu ya nchi. Juu ya nchi kuna madhabahu ya Mungu iliyo kubwa, na watu wote wanapaswa kuifuata. Wale watu weupe wanasubiri wokovu kutoka Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake Tanzania amevikwa ufalme na nguvu za Mungu ili apeleke wokovu kwa mataifa. Kwa hiyo anapoendelea kuabudu miungu, mataifa yanapozidi kuingia kwenye uovu, angalia sasa, mataifa yataadhibiwa kwa uovu wao, lakini damu zao zitakuwa juu ya Tanzania. Watu hawajanielewa. Biblia inaposema nimekuweka kuwa mlinzi wa malango ya nchi ya Israeli, si ndio? Ukisoma Ezekieli, kitabu cha Ezekieli sura ya 3 na sura ya 33, unaweza ukaelewa haya maneno. Sura ya 3 inasema, we mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, si ndio? Okay. Kama Tanzania imepewa agano la Injili kwa ajili ya wokovu kwa mataifa, maana yake Tanzania imewekwa kusimama Kwenye malango ya mataifa, ili mataifa yauijilie wokovu ulioko juu ya nchi hii, si ndio? Okay. Kwa hiyo sasa, kama walioko juu ya nchi hawajaiandama ile madhabahu iliyosimamishwa na Mungu na kitabu chake kilichoko juu mbinguni, ambacho nilikiona ule mkono umekichukua kwenye ile madhabahu iliyokuwa juu mbinguni inayofanana na iliyoko nchi. Halafu kisha tena kuna madhabahu zingine zinazotoka chini ya ardhi zinazopokea ibada za wale wale. Ujue hivi, mataifa yanaposhindwa kusikia ile kweli kutoka kwa walinzi waliowekwa kwenye malango yao, wanaendelea kufanya uovu ulioko katikati yao. Sasa unisikilize vizuri. Mungu anapoagiza kutubu, kwa sababu nilipoonyeshwa haya yote kwa upana wake, nikaambiwa mpaka na sababu yake, ndipo mimi nilipouliza kwa nini tunatubu lakini kama hatutubu. Nasema hivi, kwani hatutubu? Wewe kwani hutubu? Si unatubu? Okay. Si watumishi wanatubu na watu wanatubu, lakini kwa nini ni hivi? Sasa ngoja nikuonyeshe kila ambacho huwa kinakaguliwa mwanadamu anapokuwa anatubu. Kwenye jambo la tatu katika vile vipengele ambavyo tumekuwa tukivifuata, tumeanzia damu ya Yesu kuitumia kimakosa, alafu nikaonyesha laana, jinsi ambavyo tunaonyeshwa laana iliyomwagwa juu ya nchi na mataifa. Kwa hiyo sasa hatutubu ili tuondoe laana iliyomwagwa. Kwa nini? Kwa sababu kinachotufanya tuwe hivi tulivyo na hali ya watu iwe hivi na hali ya nchi iwe hivi ni kwa sababu toba yetu tunatubu ili kuondoa adhabu iliyowekwa, ili tupokee tulichoahidiwa. Sasa inajikuta inakuwa kinyume na toba tuliyotubu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa toba au neno kutubu, hakuna kitu ambacho Mungu huwa kinamleta kwa spidi katikati ya watu anapowaona wamekusanyika kutubu. Nasema hivi, neno toba au kutubu ni mlango wa kufunuliwa, ni mlango wa kufunuliwa kile unachokitaka ndani ya hiyo toba. Nasema hivi, toba ni shina, lakini ndani yake limebeba matokeo ya kile unachokitaka. Sasa mwanadamu anaposikia sauti ya Mungu halafu anasimama kutubu, Mungu anakuja kwenye ile toba anayotubu. Akija kwenye toba anayotubu, haji na majibu ya toba unayoitubu. Narudia, nasema hivi, unisikilize vizuri, utaelewa tu. Nasema hivi, hakuna kitu ambacho Mungu Huwa kinampa huzuni akiona watu wake wanachuruzika machozi kwa toba. Huwa kinampa furaha na kufurahia kuona watu wanatubu. Tunaenda sawa sawa. Sasa akishaona wanatubu, huwa anakuja katikati ya ile toba. Akija katikati ya ile toba, haji na majibu moja kwa moja kwenye ile toba. Anakuja kukagua ile toba inayoombwa ndani yake kama ina matokeo. Okay, ngoja tusome Biblia hapa. Wakati ninaendelea kuomba na kuuliza kwamba si tunatubu, kuna vitu alivyoniambia kwamba kuna tofauti ya kutubu ili mtu aondolewe tatizo lililompata na kutubu kujua alipoangukia. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sasa Mungu anaposikia toba juu ya nchi, huwa anakuja kukagua ile toba inatubiwa kulenga kitu gani, ili atoe majibu ya hiyo toba wanaoiomba. Bwana Yesu asifiwe. Toba anayoomba ambaye hajaokoka, hajawahi kuokoka, tuseme hivyo, ndiye anaokoka mara ya kwanza. Akishasamehewa, kuna vitu huwa vinawekwa ndani yake ambavyo vitampa kutembea na huyo aliyemfuata. Halafu toba inayoombwa na mtu ambaye alishatubu akatembea na Mungu na akawa naye, linapotokea tatizo katikati yake, Mungu akisikia toba ya hayo makundi mawili, ambaye hajawahi kutubu na aliyewahi kutubu. Sasa akiona kanisa limesimama kwenye toba ya kutubu kwa ajili ya uovu na mambo yanayoendelea juu ya ulimwengu, juu ya nchi, juu ya watu, au mtu binafsi kwa ajili ya mambo yake, au kwa ajili ya kazi aliyopewa na Mungu, kwa ajili ya nafasi aliyonayo na Mungu, kwa ajili ya kipawa alichopewa, ili kipawa pengine kijazwe uweza na nguvu na neema ya Mungu ambayo imekusudiwa juu yake. Kwa hiyo anapokuwa anatubu, ndipo nilipoambiwa hivi, Mungu huwa anakuja kukagua mambo kadhaa ndani ya ile toba anayotubu upande wa aliyewahi kutubu. Ngoja nikufunulie sasa. Akasema anapokosa yale mambo ambayo yamewekwa ndani ya aliyetubu au ndani ya anayetubu, akiyakosa huwa ananyamaza, anarudi kutuma neno litakalowafunulia kujua kutubu walipoangukia, sio kutubu kuondoa kilichowavamia. Juzi nilikuambia hivi, Eliya wakati ameambiwa wakusanye Waisraeli, wakati ameambiwa ninaleta mvua, unaweza ukaelewa. Nikakuonyesha, nikakwambia Eliya kitu cha kwanza, lile neno lililotumwa lilianza kumwelekeza kuhusu madhabahu ya Yakobo haikuweko juu ya nchi. Ndiyo maana unaona alienda kujenga mawe 12 sawasawa na kabila 12 za Israeli. Maana yake kama anajenga, maana yake alikuwa anaijenga madhabahu ya Mungu katikati ya hizi kabila, maana yake ilikuwaga imeachwa, si ndio? Alipomaliza kuijenga ile madhabahu, Ndipo unaona anamuita Mungu juu ya hiyo madhabahu. Hakumuita Mungu katikati ya Waisraeli. Narudia, nasema hivi, ili uelewe ninachokisema hapa, ili wewe unapotubu toba yako isiwe ya hasara, kwa sababu tunaweza tukawa na toba ya hasara isiyo na matokeo, tukatumia gharama kubwa kuwa tunaandaa makongamano na makonsati ya kutubu, halafu tunatumia gharama halafu zinazoleta hasara kwenye kanisa lake, halafu zinaleta hasara kwenye ufalme wake, halafu zinaleta hasara kwenye nchi. Kwa hiyo watu wasipojua, kuna vitu ambavyo vinaweza vikawagharimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukaona Eliya wakati anamuita Mungu, hakumuita Mungu aje juu ya nchi ili mvua inyeshe. Alimuita Mungu ili ashuke kwanza juu ya madhabahu. Akishashuka juu ya madhabahu, ndipo walioko juu ya madhabahu watubu. Watubu kwa kosa walioliacha madhabahu ikaanguka. Kwa hiyo wakishatubu kosa lao, ndipo Mungu akatoa maelekezo ya kukamatwa manabii wote 450 wa Baali ili waondolewe. Wakishaondolewa, anakuwa Mungu peke yake juu ya nchi, halafu nchi inastawi. Ndipo tukaona mvua ikanyesha, si ndio? Sasa mimi ninachokuonyesha hapa ni tofauti na toba ya kutubu, kuombea mambo ambayo tumetabiriwa yanatokea, yanakwenda kutokea na yaliyopo na uharibifu uliopo. Ni tofauti na toba ambayo mimi naizungumza hapa. Angalia sasa Zaburi ya 89. Kuna vitu ambavyo Mungu alinielekeza wakati naendelea kuuliza na kuomba. Akasema hivi, watu wangu kilichopotea ndani yao ni uaminifu, sio toba. Narudia, nasema hivi, dhambi ilipoingia Eden au ilipoingia ndani ya mtu, dhambi akiwa Eden, Mungu alimsamehe Adamu na watoto wake, lakini haikumzuilia kwenda kukaa katikati ya miba na mbigili na uchungu na jasho. Narudia, nasema hivi, wewe nifuate vizuri. Nasema hivi, Mungu alipokuja Edeni, angalia, Mungu hakumhukumu Adamu alichokula. Ndiyo maana alipouliza kwamba niko uchi, Mungu akamuuliza, kwani nani amekwambia? Maana yake hilo neno hata yeye hakumwambia kwa nini uko uchi, si ndio? Ila tu alimwambia hivi, au umekula tunda nililokuagiza usile, si ndio? Sasa kitendo cha kula tunda kilimfanya Adamu asikaribiane na Mungu, akaanza kukimbia, ijapokuwa Mungu alimfuata. Mungu ndiye alimfuata aliyekula tunda, lakini aliyekula tunda alikimbia, si ndio? Okay. Kwa hiyo sasa Mungu haikumpa shida kula tunda. Kilichompa shida mla tunda kumkimbia mwenye tunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu naye hakumhukumu Adamu alichokifanya, bali alimfukuza kutoka kwenye yale mazingira aliyomweka. Kwa hiyo kitendo cha kumfukuza, maana yake alimsamehe kutokumwadhibu, ila kumsamehe kwake akajikuta yuko katikati ya mbigili na miiba Na kula kwa jasho na kuzaa kwa uchungu kwa mwanamke. Kutokea hapo Mungu hakumwamini mwanadamu tena. Unasema unajuaje? Angalia Yesu alipokuja akasema hivi, niaminini mimi. Maana yake mwanadamu akapoteza uaminifu kwa Mungu na Mungu naye akaondoa uaminifu kwa mwanadamu. Angalia Zaburi ya 89 ule mstari wa 24 unasema hivi, uaminifu wangu na fadhili zangu atakuwa nazo, na kwa jina langu pembe yake itatukuka. Nitaweka mkono wake juu ya bahari na mkono wake wa kuume juu ya mito. Yeye ataniita, wewe baba yangu, Mungu wangu na mwamba wa wokovu wangu, nami nitamwijiria kuwa mzaliwa wangu wa kwanza hata milele. Okay. Nitamwijiria kuwa mzaliwa wangu wa kwanza, kuwa juu sana kuliko wafalme wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia angalia inavyosema, walioitwa kwa jina lake. Angalia anachowapa wakishaokoka. Wakishaokoka anawapa uaminifu wake. Ule uaminifu ndani yake umebeba kitu cha ajabu sana. Ule uaminifu umebeba kitu cha ajabu sana. Kabla pembe yako haijatukuka na kabla yeye hajasema wanangu na kabla hajakutukuza, kama anasema uaminifu wangu na fadhili zangu atakuwa nazo. Okay. Kama hawa watu hawajatukuka katika ufalme wake, katikati yao kumeingia matatizo na adhabu, wakishaenda kutubu, kitu cha kwanza anachokitazama katikati yao ni uaminifu wake na jina lake. Nasema hivi, kitu anachokitafuta watu wakishaingia kutubu na kuomba na kuomboleza kwa jambo lililoingia katikati yao, angalia anachoangalia katikati yao kwanza. Wakati ananielezea hili jambo kwenye jambo la tatu katika mambo tunaojifunza namna ya kutubu, kwa sababu akaniambia hivi, kuna tofauti ya kutubu ili matatizo yaliyoko katikati yenu yaondolewe na kutubu kukumbuka ulipoangukia. Sasa ngoja nikuonyeshe Ufunuo sura ya pili. Unaweza ukaelewa ninachokisema hapa. Ufunuo sura ya pili. Ufunuo sura ya pili mstari wa kwanza inasema, kanisa la kwanza ambalo Yohana anaanza kuonyeshwa sifa zake na matendo yake na kosa lake. Alionyeshwa sifa za hilo kanisa na matendo ya hilo kanisa na kosa la hilo kanisa. Sasa ikaagizwa toba yenye kusababisha kosa lililoingia. Angalia ule mstari wa pili unasema, Ufunuo sura ya pili mstari wa kwanza inasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika haya, ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Mstari wa pili, na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Sifa zake zikaelezwa. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukawaona ya kuwa waongo. Ni sifa zake. Tena ulikuwa na subira, jambo la kwanza, na kuvumilia, jambo la pili, kwa ajili ya jina langu, jambo la tatu, wala hukuchoka, jambo la nne. Kumbuka anayeambiwa hapa aliyeokoka, ndiyo Tunaopaswa kutubu ili uovu uondolewe juu ya nchi na juu ya mataifa na juu ya taifa letu, ili kile nilichokiona kistawishwe, si ndio? Sasa unisikilize vizuri. Ndipo akaniambia hivi, toba yao sio tatizo kuisikia. Mimi kila mkitubu huwa nakuja katikati yenu. Kuna vitu huwa navitafuta katikati yenu ambavyo siku unatubu nilikukabidhi. Wapi? Zaburi 89:24 imesema, uaminifu wangu na fadhili zangu atakuwa nazo. Kwa hiyo akishapoteza uaminifu wake na fadhila zake, anaweza akashika jina lake peke yake. Mungu akija kwenye ile toba wanayotubu, kabla hajawajibu matokeo wanayoyataka kwake, anakagua fadhili zake alizowapa na uaminifu wake aliyowapa. Sasa angalia huyu mtu anayeambiwa alikuwa na subira na mwaminifu na mvumilivu, na akajaribu wale wote wajiitao mitume akaona sio, si ndio? Okay, angalia ule mstari wa 4 unaongea kitu kingine. Ule mstari wa 4 unasema, lakini nina neno juu yako. Kwa hiyo ana subira, amelishika jina la Yesu, ni mvumilivu, ameepukana na uovu. Lakini Biblia inasema hivi, kuna neno linatumwa linaonyesha kitu cha ajabu sana katikati ya huyo aliye na uvumilivu na subira na kuwajaribu waongo, alafu akaona ni waongo, hakufuatana nao, wala wabaya hakufuatana nao. Lakini neno linamwijilia linamwambia hivi, kuna kitu umepoteza. Kwa hiyo sasa angalia, linamwagiza, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukafanya matendo yako ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize vizuri. Aliponifunulia hapa, niliona kitu kipya kabisa. Akasema hivi, mtu mwenye kuvumilia kwa ajili ya jina langu akipata tatizo hawezi kutubu. Na nikasema anatubu. Akaniuliza tena, mtu aliye na subira kwa kusubiri ahadi ya Bwana, likitokea jambo lolote katikati ya nchi yake hawezi kutubu? Nikasema anatubu. Okay. Akaniuliza tena, mwenye kuvumilia kwa ajili ya ufalme wangu, likitokea tatizo katikati ya familia yake yeye binafsi au kwenye utumishi wake yeye mwenyewe binafsi, hawezi kutubu? Nikasema anatubu. Sasa akaniambia hivi, angalia, huyu mvumilivu mwenye subira na mwenye kuvumilia kwa ajili ya mambo ya ufalme wa Mungu, linapoinuka tatizo anatubu, si ndio? Kanisa kwa wakati huu linakusanyika kutubu, wote walioitwa na Mungu wanatubu. Sasa angalia kitu cha ajabu sana kilichofunuliwa hapa. Alichokifunua hapa, wakati wanatubu hawa ambao wana uvumilivu na subira kwa ajili ya jina lake, nao wamelishika sana jina lake. Cheki alichoanza kukagua wakati wanatubu, yeye akaja kuona tatizo ambalo limefanya hayo wanayoyatubia yameingia. Angalia anavyosema, lakini nina neno juu yako. Kwa hiyo wakati wanaomba toba katikati ya nchi, katikati ya jamii, katikati ya kipawa chake, katikati ya utumishi na wito na mambo yaliyomzunguka, neno likatumwa likimwambia hivi, kuna kitu umekiacha. Kwa hiyo kama umekiacha, kumbuka ili ukakitubie, ili usitubie kilichoingia. Watu hawajanielewa. Nasema hivi, wakati Ninaonyeshwa haya mambo na toba ambayo watu wanapaswa kutubu. Ndipo aliponiambia watu wangu wametupa uaminifu wangu, wamewacha uaminifu wangu, uaminifu wangu umeondoka kwao. Uaminifu wangu, angalia anavyosema, uaminifu wangu atakuwa nao. Ukisoma Biblia Ufunuo hii, Ufunuo sura ya 2 hii mstari wa 10, angalia anakomalizia kwa kanisa lililoko Sana, kwa kanisa lililoko Smyrna, angalia anavyoliambia. Anasema hivi, ule mstari wa 10, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa. Sasa mimi naangalia ule mstari wa 10b, una kitu cha ajabu sana. Unasema hivi, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Sasa ule mstari wa 11 unasema, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa, yeye ashindaye hatapatikana na mauti, hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Unisikilize vizuri. Yeye aliye na sikio asikie kitu gani? Anapaswa kusikia kitu gani? Anapaswa kusikia kilichoko mstari wa 4. Lakini nina neno juu yako. Hicho ndicho anapaswa kusikia. Akishasikia, wakati anatubu lazima ajue kitu gani kilichosababisha kinara changu kuondolewa. Nasema hivi, Biblia inaposema usipotubu naja kwako nami nitakiondoa kinara chako mahali pake. Kwa hiyo tatizo sio kutubu kwa toba tunayotubu kwa ajili ya uovu ulioko juu yetu sisi kama nchi, kama kanisa, kama ulimwengu. Tatizo ni kujua kitu gani kimepotea katikati yetu kikasababisha kuondolewa kinara tulichowekewa. Kilipoondolewa kile kinara, ndipo tukaona mauti katikati yetu, ndipo tukaona njaa katikati yetu, ndipo tukaona magonjwa katikati yetu, ndipo vipawa vikakwama, wana maombi wakastopu, watumishi wakaanza kuchoka. Kilipoondolewa kinara mahali pake, kwa sababu kile kinara cha taa, kumbuka yeye anatembea katikati ya vinara 7 vya taa. Kwa hiyo ile nuru ya ndani ikaondolewa. Ilipoondolewa, hawa watu wakaingia kwenye magonjwa, kwenye matatizo, kwenye mauti, kwenye unajisi, nchi ikawa gizani. Kwa hiyo sasa wakaagizwa kutubu. Ghafla wakajikuta wanaenda kutubia makosa yaliyoko juu yao. Mungu alipokuja katikati ya toba yao, akakagua vitu ambavyo vilivyopewa ndani yao. Alichoanza kukagua ni kuangalia, akaona upendo wa kwanza umepotea. Ijapokuwa wanasubira, ijapokuwa ni wavumilivu, ijapokuwa wameepukana na wabaya, ijapokuwa wamejaribu hata wale ambao wanaona kuwa wanajiita ni watumishi, kumbe wanawagundua ni waongo. Kwa hiyo wakawa wavumilivu, akishika jina lake yeye, wakati wanatubu akawa anatafuta kitu gani kilichosababisha waingie kwenye adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipokuwa anakagua, Angalia, Roho Mtakatifu akatumwa awaambie wakumbuke waliangukia wapi ili wakatubu. Nasema hivi, toba inayotafutwa kwa wakati huu na majira haya ya kanisa kuijiliwa na Bwana Yesu na Yesu kurudi, anachotafuta kwa wakati huu ni kitu gani kilichosababisha sisi kinara cha taa nuru ya Bwana iondolewe? Ni kitu gani? Sasa kitu kimoja wapo alichosema, akaniambia hivi, watu wangu ni kweli kabisa wanatubu, lakini kila nikiangalia uaminifu wangu hauko ndani yao. Uwe mwaminifu hatakufa. Mimi nikiuona uaminifu ulioko ndani yako, cheki anachokupa, ninakupa uzima ndani yako, ninakupa na taji ya uzima ndani yako, ninakupa na kile unachokitaka. Narudia, nasema hivi, aliposema uaminifu wangu atakuwa nao na fadhili zangu na jina langu na pembe yake itatukuka. Okay, kama tuko hali namna hii, maana yake kutukuka kwetu kumeanguka, si ndio? Okay. Mkono wa Bwana ambao amesema mkono wetu utakuwa juu ya bahari na mito, halafu tutafanikiwa katika wafalme na falme za dunia. Maana yake sasa, kama kuna kitu tuna hali ya namna hii, uaminifu wake alipokuja kuangalia tunapotubu akakuta haupo, tulishauacha, ila toba tunayo. Anaposema kumbuka wapi ulipoanguka ukatubu, shida sio kutubu. Anachosema yeye, kumbuka kitu gani ulipoteza, hicho ndicho ukitafute kwenye maombi yako ya toba. Kwa hiyo kitakapokuwa unakitafuta hicho kitu, utakapokuwa unakitubia kwenye toba yako, utakapokuwa unatubu, mimi nitakapokuja kwa ajili ya hiyo toba unayotubu, nitakapoiona hiyo toba yako, nitaiangalia ile toba inalenga kitu gani unapokuwa unatubu. Kwa hiyo nitakapokiona hicho unachokilenga ndicho unachokitaka kwenye toba, mimi Bwana nitakileta ndani yako. Nikiisha kukileta ndani yako, ndipo nitakufungulia ukipokee kile unachokiomba kupitia toba ulionijilia ili kunililia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama watu hawatajua wapi wameanguka wakakimbilia kuomba kwa ajili ya yaliyoko, maana yake watakuwa wanatubu, lakini adhabu iko pale pale. Yeye akija kwa wanaotubu anasema, ninatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahali palipobomoka, ili kwa ajili ya nchi nisije nikaona. Si kwamba hakuona. Biblia inasema hivi, nikatafuta mtu miongoni mwao lakini sikuona. Maana yake aliwatafuta wanaotubu. Lengo lake alikuwa anamtafuta anayetubu kuandama kile kilichosababisha boma libomolewe. Hicho ndicho alichokuwa anakitafuta. Bwana Yesu, nakushukuru kwa nafasi hii ambayo umetupa siku ya leo. Mungu, ninajua ndani yangu umeweka mzigo mkubwa kwa ajili ya kutuelimisha kwa Roho wako Mtakatifu na kumwelimisha mtumishi wako huyu, ili asiende kutubu bila ufahamu, ajue toba ni toba ya namna gani. Kwa hiyo kama waliookoka wamepoteza uaminifu wako, Mungu unawataka unapokuja kwetu kwa ajili ya toba tunaoilia kila siku, wewe unakagua uaminifu wangu watakuwa nao ndani yao. Kwa hiyo kama ule uaminifu umepotea, toba yetu haina maana sana. Kwa hiyo inabidi tumtafute Roho ili tumsikie anavyosema kuhusu tulichopoteza. Mungu, katika jina la Yesu, wajalie watu hawa wanapokusikia, wanaposikia neno hili, ili wapate kujua na elimu wapate kuwa nayo namna ya kutubu na kuja mbele yako kwa ajili ya kile kilichoanguka, ili wapate kujua tuliangukia wapi. Unataka wewe tutubie tulipoangukia, hauhitaji tutubie makosa yaliyoingia baada ya anguko. Mungu, katika jina la Yesu, Wajalie na ufahamu wao ufungue katika jina la Yesu Kristo, amen. Nitakurudia ili kwa mwendelezo zaidi. Mungu akubariki sana.